Asante Mheshimiwa Ezra Engineer.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza na mimi niungane na wengine kupongeza Mheshimiwa Waziri na msaidizi wako kwa hotuba nzuri, lakini kipekee kama mjumbe wa kamati ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo, nisimame hapa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tukio kubwa na la kihistoria linaloendelea mkoa wa Njombe, ulipaji wa fidia uliozinduliwa leo kwenye miradi ya Liganga na Mchuchuma. Kama kamati tunafarijika, na hasa mimi ambaye nimekuwa kinara wa jambo hili, ninapoona hatua hii kubwa ya kuinject bilioni 15 kwa ajili ya wananchi, maana yake tunaona mradi mkubwa wa kimkakati na wa kulinyea taifa hili wa uchimbaji wa chuma wa Liganga na makaa ya mawe Mchuchuma sasa unaenda kufanya kazi. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini pia upande wangu mimi wa kuchangia, kama nilivyosema, mimi ni mjumbe wa kamati, na Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kamati yetu tangu tumefika kumekuwa na habari ya zile receipt za elektroniki au ambazo zimekuwa zinafanywa na kampuni ya Sispa. Sasa nilikuwa naomba nijielekeze hapa kwenye habari ya receipt za ETS ili walau na mimi niweze kupata nafasi ya kuchangia jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, wafanyabiashara wametufuata sana kwenye kamati nadhani tangu miaka hii miwili yote iliyopita, na hata juzi walikuwa hapa wanaendelea na jambo hili. Ili bunge ni la wananchi. Wafanyabiashara kila wanapohisi kwamba wanahitaji msaada wamekuwa wanakimbilia katika bunge. Sasa mimi kama mjumbe tumekaa miaka yote hii lakini bado hatujapata majibu. Sasa nikawa nimekuja leo, naomba nitoe ushauri tu kwa waziri wa fedha. Nadhani nakumbuka vikao tulishafanya mpaka kamati ya uongozi wa bunge na wewe mwenyewe ukiwemo, maofisa wa TRA. Wafanyabiashara wanao hoja na hoja ambayo lazima isikilizwe, kwa sababu hawa ndio wanaolipa kodi, ni wazalishaji wakubwa, wameajiri wa Tanzania. Kwa hatuwezi kuendelea kufanya nao biashara huku wakiwa wanasononeka. Pointi yao kubwa ni kwamba gharama hizi ziko juu sana ukilinganisha na nchi nyingine. Na wao wanasema mwanzo walivyoanza yalikuwa mna kampuni karibu 9, na huyu mwekezaji akasema amewekeza mtaji kwa angetakiwa kulikupa ile capital yake ambayo ameweka, na akawa na wachaji juu akitegemea kwamba baada ya muda ingeshuka. Sasa kutoka makampuni 9 yaliyoanza tuna makampuni zaidi ya 200 sasa. Kwa wafanyabiashara wanahisi zile gharama inabidi zishuke ili na wao waweze kujituni, wafanye biashara katika unafuu zaidi, waweze kuajiri Watanzania wengi na kupanua wigo wa biashara zao. Sasa nadhani ameongelea Mheshimiwa Vuma hapo. Niseme tu jambo moja Mheshimiwa Waziri, tumeliongea sana kwenye kamati ili lione. Ongea na mwekezaji huyu aliyepo ambaye anafanya kazi hii, ashushe gharama hizi ili kwa pamoja wafanyabiashara pia waweze kuridhika. Au kwa sababu wao wamekuwa wanakuja kwenye kamati na wewe hujawahi kukaa nao, andaa kikao, awepo mzabuni, wawepo wafanyabiashara na wewe mwenyewe ikiwezekana kamati, tukae ili jambo tujadili kwa pamoja. Kwa sababu haiwezekani tukawa tunafanya biashara na watu ambao wanalalamika. Mwekezaji kawekeza mtaji wake, ni lazima tujue amewekeza pesa, lakini aone pia jinsi ya kupunguza ili iwe justifiable, kwa sababu hiki kitu watu wanaona dunia ni kijiji. Wewe mwenyewe katika bajeti hii ulituhubiria kwamba tutaenda kufanya biashara hii, yani tutaendesha serikali kidijitali. Kwa leo kila kitu kiko wazi, kila kinachofanyika sehemu yote kiko wazi, watu wanaona. Kwa hiyo tuombe ili ulichukue, wafanyabiashara wakapatiwa unafuu ili waweze kufaidika na kile kidogo wanachokizalisha na Watanzania kupata ajira. Lakini nikitoka kwenye habari ya SISPA au kwenye stamp za ETS, mimi ni mjumbe kama nilivyosema, kilimo kiko kwetu. Mheshimiwa Waziri, mmeinject pesa nyingi sana kwenye mradi wa BBT. Nyote ni mashahidi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa project hiyo ambayo inaenda kwenye vijana akina mama. Lakini iko habari ya benki yetu ya kilimo, Tanzania Agricultural Development Bank. Hii benki kwenye azimio la bunge la mwaka jana mwezi Novemba, kwenye ripoti ya PIC walisema kabisa kwamba benki ilipewa mtaji wa bilioni 208 na kukawa na ahadi ya serikali kuiongezea mtaji mpaka ifike bilioni 760. Lakini hatujapata ripoti kujua kazi hii ilifanywa vipi na so far mmeongeza nini na mwaka wa fedha unaisha. Lakini tunachoomba, ahadi ilikuwa kufikisha mtaji wa benki hii iwe bilioni 760. Mheshimiwa Waziri, hatuwezi
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji.
Serikali ingeipa benki ya TADB bilioni 100, inangalikuwa na mtaji wa zaidi ya bilioni 760, ingewakopesha wakulima wengi, ingekopesha vyama vya ushirika vingi na ingeleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya kilimo nchini.
Mheshimiwa Ezra, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa naipokea na ndio hapo nilikuwa naendelea kwamba maelekezo au azimio la Bunge tuwe tunatoa bilioni 100 kila mwaka. Kwa hiyo tunachoomba azimio lile ambalo bunge lako lilipitisha mwaka jana Novemba, hebu liweze kufanyia kazi. Maana sisi tunaotoka vijijini, si kila mtu yuko kwenye BBT, wala sio kila mtu anaweza kukopesheka benki, wengine hawana dhamana kwenye benki za biashara. Lakini benki yetu hii riba ni ndogo, 9% mpaka 12, si kila benki inaweza kutoa hivyo. Kwa hiyo tunachoomba mtaji uongezwe ili wakulima wetu huko vijijini waweze kupata nafasi ya kushiriki uchumi, na hasa pesa hizi ambazo Mama Samia anazitoa sehemu nyingi na anavyozidi kuifungua nchi kiuchumi, hata sisi huko vijijini waweze kushiriki kufanya uchumi wa nchi hatimaye waweze kupata maendeleo. Niliombe hili, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Fedha, najua mikopo ile 10% imesitishwa. Niombe kwenye hili, kipindi mnajaribu kuangalia kanuni na ukopeshaji mpya, kundi la vijana ni kundi linalokuwa. Unapoweka kijana wa miaka 35, these guys are still teenagers. Walio wengi hawajajua hata thamani ya ile pesa. Mnawapa hii pesa baadaye wanaanza kusumbua na halmashauri. Ongezeni umri at least miaka 45, na wenyewe bado ni vijana. Waende huko wapewe watu ambao kidogo wako machua. Hizi pesa watazipata, watafanyia biashara, watawaajiri wale vijana wa miaka 18, 20 waweze kufanya nao kazi, huku pesa ikiroteti na kurudi. Kuliko leo ambapo unampa mtu kijana wa miaka 18 pesa au 25, haendi ajua aitumie nini, lakini kwa sababu amwambia pesa ipo anachukua na hatimaye anashindwa kuirejesha na thamani ya ile pesa inashindwa kuonekana.
Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, naunga mkono hoja, nashukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja, nashukuru.